السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah القائم بحقوق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali na ashabi zake, nimetanguliza kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba mtume ni neema. Aliyemtangulia alikuwa anamueleza mtume ni rehema, bimaana Nabii Muhammad ni nabii wa rahma. Nami nimeona niseme hivyo hivyo, nipite kule kule alipopita yeye, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amewatenda ihsani waumini alipompeleka kati yao mtume min anfusihim, anayetokana na wao wenyewe, anayetokana na nafsi zao. Katika qiraa kingine min anfasihim, anayetokana na walio watukufu mno miongoni mwao. Yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake, wayuzakihim, na kuwapa mafundisho yatakayowafanya wawe watakatifu duniani na akhera. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na akiwafundisha kitabu na maneno yenye hekima ambayo ni sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wankanu, hali ya kuwa walikuwa, min qablu, kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lafi dhalali mubin, katika upotovu uliobayana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika kipindi ambacho mwanadamu faqada karamatahu, alikuwa amepoteza utukufu wake. Mwenye nguvu mpishe, tajiri alimla maskini, mwenye nguvu alimla mnyonge, bali mwanamume alimla mwanamke. Na hayo yako wazi. Vipi mwanadamu alikuwa amepoteza nafasi yake, alipoteza utukufu wake. Bwana Mtume kazaliwa kakuta mwanadamu anaabudu alivyovitengeneza mwenyewe Kwa mikono yake. Akili imefunikwa, imejaa ujinga na upotovu, hata imeshindwa kuelewa kwamba hivyo anavyoviabudu alivyovitengeneza kwa mikono yake, namna vilivyoshindwa kujitengeneza vyenyewe ili vipatikane, vikahitajia yeye binadamu avitengeze. Akili ilishindwa kujua kwamba hiyo hiyo ndiyo dalili kwamba havifai kuabudiwa. Akili ilishindwa kufahamu hilo. Nabii sallallahu alaihi wasallam akaja kumkomboa mwanadamu na utumwa huo wa kuabudia alivyovitengeneza yeye mwenyewe, kumrudishia heshima yake, kumjulisha mwanadamu kwamba wewe si wa hivyo, wewe sifa yako ni kumwabudu aliyemuumba wa vyote ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wenyewe tukikaa hapa tukiyakumbuka hayo, ndio maana hatuchoki, hatulali na wala hatuoni tunasinzia, na hatujutii kuvihama vitanda vyetu na kukaa hapa usiku kucha, kwa sababu tunamsherehekea aliyeturudishia utukufu wetu. Lakini wewe ukikaa hapa ukitutazama tu tunavyosoma mashairi ya Barzanji, unaweza ukatuhukumu vyovyote utakavyo. Utatuona wajinga tunaopoteza muda, tunaosoma soma mashairi tu, kwa sababu macho yako ya upofu yameona mashairi tu. Lakini sisi kwa sababu tunatazama haya kwa macho ya ndani, si mashairi yanayotuweka hapa. Kinachotuweka hapa ni kuikumbuka ihsani, ni kukumbuka neema alituneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa mpole, mwenye huruma kwa watoto, wanyama, wadudu na kadhalika. Mara moja aliingia Yahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkuta Mtume mapajani amewabeba wajukuu zake wawili, Al-Hasan na Hussein. Anamuuliza, ma hadhani waladani ya Rasulullah, nani hawa watoto wawili ewe Mtume wa Allah? Mtume anamwambia, huma Al-Hasan wal Husayn, hawa ni Hasani na Husaini, ibna ibnati Fatima, watoto wa binti yangu Fatima. Ana uhibbuhuma, mimi nawapenda. Wa uhibbu man yuhibbuhuma, na ninampenda yule anayewapenda. Yahudi anamwambia Mtume, innani min al-abnai ashara, Mtume, wewe wawili hawa unawahangaikia namna hii, unawapenda, unawakumbatia, unawaweka mapajani mwako, mimi kwangu ninao 10, lakini sijafanya hivi. Bwana Mtume anamwambia, fa kaifa af'al, ikiwa wewe huonyeshi huruma kwa watoto, fa kaifa af'alu, mimi nitafanya nini? Mimi nitamsaidia nini? Ala rajulin, mtu ambaye nazaa Allahu rahmata min qalbi, Mwenyezi Mungu ameondoa huruma Moyo wake. Ikiwa wewe huwezi kuhurumia watoto, mimi nafanyaje? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko ardhini, akuhurumieni aliyoko mbinguni. Riwaya nyingine Mtume akaendelea mbele akasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman, watu wenye tabia ya huruma, watu wenye tabia ya kuhurumia, na wao atawahurumia mwingi wa kuhurumia ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtume huyu ni mpatanishi aliyetupatanisha sisi na Mungu, katufundisha tumjue Mwenyezi Mungu. Mtume ambaye kuzaliwa kwake kuliandamana na vitu vingi. Kuzaliwa kwa mtume kana maulida lirahma, kulikuwa ni kuzaliwa kwa huruma duniani. Maulida lilkhair, kulikuwa ni kuzaliwa kwa kheri. Maulida lilbaraka, kulikuwa ni kuzaliwa kwa baraka. Maulida lilhayati tayyiba, kulikuwa ni kuzaliwa kwa maisha bora, maisha mazuri. Kulikuwa maulida lihuquqi linsani alhaqa, kulikuwa ni kuzaliwa kwa haki za kweli za binadamu. Mara moja kama viongozi huitwa kwenye mikutano ya hawa wanaolialia kiuongo na kiunafiki duniani kwamba wanatetea haki za binadamu. Mpaka kumuuliza mmoja, mkurugenzi, unatetea haki za binadamu yupi? Nasema adhabu ya kifo inamdhalilisha binadamu. Yupi? Binadamu aliyeuliwa au aliyeua? Maana wote binadamu. Wewe unamtetea yupi? Muuaji au aliyeuliwa? Kama ni aliyeuliwa, kwamba tuko pamoja, lakini kama unamtetea aliyeua, hapo ndipo inapoonekana kutokufaa kwa hizo sheria zenu na kunaonekana kufaa kwa sheria ya Mwenyezi Mungu yenye uadilifu. Lakini mkurugenzi, nikuulize, huyo unayemtetea wewe baada ya kumuua huyo aliyemuua, huyo aliyeuliwa kapoteza ubinadamu wake, kawa mbuzi, ng'ombe au kuku kwa sababu tu kauliwa? Hizo digrii zako ulizosoma za sheria hiyo zitamtetea lini huyu aliyeuliwa? Na kwa kumtetea aliyeua ukamwacha aliyeuliwa, unaona umemtendea haki binadamu huyo aliyeuliwa au umemdhulumu? Kwa hivyo kuzaliwa kwa mtume kulikuwa ni kuzaliwa kwa uadilifu, kwa haki za kibinadamu za kweli, kwamba anayetakiwa kutetewa ni huyu aliyeuliwa na sio aliyeuliwa. Ndio Qur'an ikasema an-nafsu bin-nafsi, ukiua nafsi ikithibitika kweli uliua kwa makusudi, basi na wewe uuliwe. Haki yako ya kuishi iondoke kama ulivyomuondolea mwenzako haki yake. Huu ndio Uislamu, na ndio maana sheria hii mahala inapotumika hakuna mauaji, lakini pale haitumiki, kila siku watu wanaua kwa sababu wanajua hakuna kitakachofuatia baada ya hapo. Sana atafungwa miaka 30, mwisho atarudi kuja kuendelea na maisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mpatanishi, amekuja kutupatanisha sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haitoshi, ndiye muombezi wetu atakayetuombea kesho tukifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa binadamu wa namna hii, wewe unatuzuiaje sisi tusimuombee, tusimfurahikie, tusimsherehekee? Lakini wanasema mwenyewe kakataa bwana, ndiye tunamwangalia bure tu. Amesema la tatruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam. Kasema kwamba kasema kweli, na wala hujaongopa kusema mtume kasema maneno hayo, ni sahihi maneno yako, lakini fahamu zako ndio zenye makosa. Itra haikatazwi. Itra inayokataza ni al-itra'u al-mushabihatu bin-nasara, kumkweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zinazofanana na manasara walivyomkweza Isa mwana wa Mariamu. Hilo ndilo linalokatazwa. Kwani wao walimkweza wakasema ni nani? Walisema ni mwana wa Mungu, na wakasema bali ndio Mungu mwenyewe. Sisi tumekatazwa hayo. Hadithi imetukataza kwenda huko, haijatukataza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vipi tusimsifu Mtume wakati Mungu mwenyewe kaanza kumsifu? Wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa yakini wewe Mtume u juu ya tabia njema tukufu. Kwa hivyo Waislamu, sisi tumsifu Mtume, tusiache. Tumevurugwa vurugwa hivi, baadhi wakakubali kuvurugwa vurugwa. Si jambo la ajabu. Hapa hapa jirani kuna Waislamu wananisikiliza, pengine wako vitandani, wanaogopa kutoka namna walivyovurugwa vurugwa kuja kwenye maulidi, kwa sababu wameambiwa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, na yeye akaupokea huo wimbo. Sasa ni maneno ya Mtume, kullu bid'atin dalala, wewe umeelewa? Lakini kullu hiyo ni ile inayojumlisha au inayochukua baadhi, si kila zote. Zipo kila ndio. Nabii Ibrahim alayhi salam alipoomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe, amuone Mwenyezi Mungu namna anavyohuisha wafu, Allah alimwambia, hapo ulipochukua aina nne za ndege tofauti tofauti, wachinje, nyama zake zichanganye. Aya imeishia thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha weka juu ya baadhi ya majabali. Kumekuja neno kulli. Kulli hii ni ya baadhi, tukiichukua ni ya jumla, basi ilazimika Nabii Ibrahim atoke huko mashariki ya kati alipokuwa aje akaweke Nyamori kwenye milima, Katonga, Kilimanjaro, Meru, milima ya Usambara, kwa sababu kumekuja neno kulli. Haikuwa hivyo. Kullu hii si inayokusanya.
Katika sura Al-Kahf, kisa cha wale mayatima mafukara waliokuwa wanafanya biashara ya usafiri wa majini, na meli yao au jahazi lao likatobolewa katika safari ya Nabii Musa na mcha Mungu Al-Khidri. Al-Khidri akang'oa ubao. Nabii Musa anamwambia, vipi unafanya hivyo? Akharaktaha litughriqa ahlaha, unaitoboa ili uwazamishe watu wake. Ndio umefanya jambo baya sana. Wakati akimpa tafsiri anamwambia, wa amma safina, ama ile jahazi niliyoitoboa nikaondoa ubao, maji yakaingia, na wewe ukanizogoma na maneno. Fakana limasakin, ilikuwa ni ya watu maskini, yaamaluna fil bahri, wanaofanya kazi ya kutafuta riziki zao baharini. Wakana waraahum malik, nyuma yao kulikuwa kuna mfalme ambaye yakhudhu kulla safinatin ghasba, anayechukua kila jahazi kwa nguvu. Lakini tunasema baadhi ya jahazi, sio zote. Kama ingelikuwa zote, basi na hata hii baada ya kuondoa ubao ingechukuliwa, kwa sababu nayo ni safina vile. Lakini hakuchukua hii. Kutokuichukua tunatoa tafsiri kwamba kumbe hii kullu hapa si ile inayojumlisha kama wanavyoita watu wa nahwu, sio kullu ya istighraq, hii ni kullu ya at-tab'id. Zipo za istighraq kama kullu nafsin dha'iqatul maut, hii istighraq. Sasa hao wenye maneno hao kina kullu hao kina kullu, kila kukicha kullu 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 kullu, hao wasikupeni taabu wakakutieni vishindo katika mioyo yenu na akili zenu na ufahamu wenu, mkayaacha mambo mazuri kama haya ya thawabu ambayo ni ibada, kumtakia rehema wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wala hakuna ubaya wowote. Haiwezekani miaka na mikaka iliyopita wanawazuoni arabbaniyun wanaomjua Mungu kikweli kweli, wakamuogopa na wakamwabudu, waendelee kupatana katika jambo la upotovu. Na hili kakataa Bwana Mtume, nikimalizia wazi wangu aliposema la tajtamiu ummati ala dhalal, hawawezi wakapatana kwa pamoja umma wangu juu ya jambo la upotovu, hawawezi. Na lingelikuwa ni jambo la hojo lishakufa, ili kwa sababu ni jambo la kisawasawa, jambo la haki. Ndiyo maana kila wanapotokea kulipiga vita kama vile moto wameutia mafuta. Ni huku ndo tunakaa siku 4 5 hakuna maulidi, lakini ukanda huko anapotoka Sheikh Hassan kila siku kuna maulidi, ziko mpaka za mtaa kwa mtaa, ziko maulidi mpaka za nyumba kwa nyumba. Tatizo letu huku Sheikh Hassan hatufanyi maulidi za nyumba kwa nyumba kwa sababu mpaka kuwe wali, ndio shida inakuja. Lakini wenzetu namna walivyomshiba Mtume hawahitaji wali, wanahitaji tu uwaite basi.
Saa nyingine utashangaa mnasoma maulidi, mkimaliza mnapewa chai, tena vile vikombe vya kahawa, chai na kashata hivi, basi ada imepita, watu wamemsalia Mtume wanaondoka. Maulidi zifanywe na hizo maulidi za nyumba kwa nyumba, kashata tu na kahawa hivi, basi ada ipite ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukibaki kung'ang'ania mpaka tuwe na wali tu, na hali ngumu za maisha namna zinavyotupeleka huko, tutafika mahala tunaweza kushindwa kupata wali, maulidi zikafa, kwa sababu tunang'ang'ania mpaka tule wali. Kufanya wali ndiyo sharti, kwamba kama vile Mtume mahala hakuna wali atagoma kuhudhuria. Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri, na wanaombughudhi Mtume Mwenyezi Mungu awaongoze waje waungane na sisi, na wale wenye kugoma basi na Mungu awatie hidaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.